Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwenye projects kubwa ambazo ndani ya miaka miwili msanii kutokea nchini Nigeria Tems ameshiriki za wasanii wakubwa kwa nchini Marekani ni pamoja na single Move kupitia kwenye album ya Renaissance ya msanii Beyonce, ameweza kuhusu kwenye single hiyo. Leave Me Up single Rihanna ambayo ni soundtrack kwenye album ya Wakanda Forever amehusu, lakini A Certified Lover Boy album ya mwaka 2021 Drake kwenye single inaitwa Fountain Pen ameweza kushiriki. Future, Drake pamoja na Tems mwenyewe pia wote kwa pamoja kwenye single Wait For You ambayo kwenye tuzo za 65 za Grammy waliweza kuibuka washindi na kwa mara ya kwanza Tems kuweza kushinda tuzo yake ya kwanza ya Grammy. Sasa Extra TV walifanya mahojiano na DJ KHALED kwenye ushereheshaji wa tuzo hizo last week of the weekend na kumuuliza amekwisha kufanya kazi kwenye mjumuisho wa wasanii wengi kwa nchini Marekani na duniani kwenye albums ambazo amekuwa akiziachia kwa muda mrefu sana, lakini ni wasanii gani ambao kwa sasa anatamani kufanya nao kazi? Na hapa DJ KHALED akamtaja Han 3000 na kusema kuwa ni msanii ambaye anatamani kufanya naye kazi, lakini hakuishia hapo, akamtaja Tems, msanii kutokea nchini Nigeria, kuwa anatamani pia kufanya naye kazi. Na baada tu ya kumtaja Tems, host hao wawili kila mmoja ni kama kashtushwa, lakini pia hata watu waliokuwa pembeni pia wakashtushwa na kauli ya DJ KHALED kumtaja Tems. Na baada ya watu kusema kwamba unaona kila mmoja ameweza kushtushwa na hiki ambacho umekisema, and DJ KHALED akasema ya Tems ni msanii ambaye ninampenda sana, ana kipaji kikubwa, anapenda anachokifanya na talanta alionayo ni kubwa, lakini kile ambacho anakifanya kinatoka moyoni. Mimi ni fan mkubwa muziki wake na nimekuwa nikivutiwa na hiki ambacho anakifanya, so natamani sana kufanya kazi na Tems. So hii ni kauli ya DJ KHALED kumuhusu Tems ambaye tayari amekuwa akizingatiwa kiukubwa si kwa hapa Afrika bali nje ya Afrika, hasa kwenye soko la muziki kwa nchini Marekani. Na hii itakuwa ni kwa mara nyingine tena DJ KHALED kufanya kazi na msanii kutokea hapa Afrika, ukiachana kwa mwaka jana kuzionyesha picha pamoja na videos zikimuonyesha akiwa studio na Burna Boy, and now Tems pia anafuatia. Na hivi karibuni nilikuonyesha kipande cha video msanii Davido na timu yake wakiwa wanasikiza moja ya project ambayo ni ushirikiano kati ya Davido pamoja na DJ KHALED, kazi ambayo inatajwa kuwa ni ya muda na bado haijatoka. So nafasi hii nadhani kabisa Tems hawezi kuichezea, ni kushiriki kwenye projects za DJ KHALED ambazo wanashirikiana wasanii mbalimbali, na pia kuweza kuhusu kama hivi. Sikia hiki ambacho DJ KHALED anakisema. Hii hapa ni SnS Manager.
So you also, and your music has resonated with the world, and you've worked with so many of the greats. Is there anybody that you have not worked with that you would like to?
Man, I would love to work with Andre 3000. I would love to work with
I'll be here for that.
Tems.
Ooh.
You know what I'm saying?
Ooh.
Tems.
Everybody nodded their head.
Yeah, all of us.
I want to work with Tems so, like, I want to work with her. I want to do something special with her. Like, I really want to work with her. I love her. I love her energy. You know what I mean? I love what she's about, and I love her music, and I love how pure she is and how real she is. And her music comes from her heart and her soul. You can feel it. And I love how she rep her people. You know what I mean?
Yeah.
So I'm a fan.
Yeah.
You know what I'm saying? So I would love to work with Tems.
Yeah. Yeah.
I think.